Yes, kama utakuwa huja subscribe nikukumbushe kusubscribe ili kuweza kupata tutorial zangu zinazohusiana na FL Studio na mambo mengine pia kwa siku zijazo. Okay? Leo nitafanya mwendelezo wangu wa tutorial wa namna ya ku master beat yako. Sasa jinsi gani unaweza ukapata beat yako iwe na nguvu? Unaweza ukaipa nguvu beat. Yaani ni jinsi gani unaweza ukamaster kuifanya beat yako iwe na nguvu mpaka mtu akashangaa kwa vyombo tu ulivyo navyo vichache vidogo vya kawaida, lakini beat ikawa na nguvu, inasikika vizuri. Okay? Lakini kabla sijaanza niseme kitu kimoja. Mastering yenye nguvu na mastering ya beat nzuri inategemea na vitendea kazi ulivyo navyo pia. Sawa? Kwa kesi yangu mimi hapa nimetumia headphones tu za kawaida yenye mic kwa ajili ya kufanya tutorial ili kuweza kufanya uelewe zaidi. I'm sorry kama kutakuwa na kitu kimezidi sana au kimepungua sana hakisikiki, lakini kwa kufuata njia hii basi utakuwa umefikia hiyo biti yako yenye nguvu. Kitu gani nimekifanya mimi kupata biti yangu hii ina nguvu? Leo sitozungumzia Maximus kabisa kwa wale ambao niliwafundisha mastering ya beat kwa kutumia Maximus. Leo natumia kitu kingine kabisa. Okay? Beat yangu hii hapa. Kabla ya mastering, kabla ya kuweka vitu vyangu hivi nilivyoviweka hapo. Sikie.
My knees.
Okay, of course ni hip hop beat, beat ya kisasa kabisa. Nimefanyaje mimi? Kuifanya beat yangu kuwa na nguvu. Alright. Vitu nilivyoviweka, nimeweka vitu 1, 2, 3, 4, 5. Lakini kiso sana hii vitu vinne sana sana. Tunaweka wapi? Nimefundisha namna ya kufanya mastering. Kwa hiyo ili uweze ku master beat yako nzima, kumbuka kuna slot hapa imeandikwa master, afu na hizi nyingine ni insert na send kwa ajili ya kuweka effects zako kwenye vinanda mbalimbali na drum kits mbalimbali. Kwa mkusanyiko wake au sound zake zote zinaingia kwenye master kama ilivyo yenyewe ni master. Kwa ukija kwenye master hapa, nisipoteze muda, katika hizi sehemu za kuingizia effects hizi unaweka Fruity Parametric EQ2. Kwa zenyewe tu ukiingia hapa kwenye ukilizilodi unapata hivi Fruity Parametric EQ2 unaipata. Lengo la kuweka hii ni kufanya vitu vyote visikike katika usawa, yani zile frequencies zisikike zote katika level fulani sawa. Okay. Kitu kingine ndio maana kama tu preview kidogo kabla sijaendelea.
My knees.
Okay. Kitu kingine nimeweka Fruity Blood Override. Nimekuja hapa nimeload. Hizi ni plug ambazo ziko momo kwenye FL Studio yako. Fruity Blood Override. Hii hapa. Kaweka hapa. Sijaigusa kitu chochote. Nimeweka tu yenyewe katika default yake vile vile. Hii inapatikana kwenye distortion. Place Fruity Blood Override hii hapa kwenye distortion. Okay, tunajaribu hapo, tunajaribu kuboost beat. Baada ya kusijagusa chochote. Baada ya kuweka hapo nikaja kuweka soft clipper ambayo ukifungua kwenye effect hapo unaiona pia ipo kwenye distortion, imeandikwa soft Clipper, Fruity Soft Clipper. Nayo nilichokifanya mimi yenyewe Fruity Soft Clipper ukiingiza inakuja katika curve hii hapa ambayo ina kama mkunjo fulani kwa juu. Nilichokifanya mimi nikanyosha tu hivi, nikaishika yenyewe nikanyosha hii curve yake ikawa straight line kwa ajili ya kufungua tu mziki wangu. Ukisikiliza
My knees.
Okay. Baada ya kufungua mziki, basi kumbuka unapofanya mastering lazima uweke limiter. Limiter itakufanya beat yako au wimbo wako usiimbe kupita kiwango cha sauti. Kwa hiyo mara nyingi mwisho dB0. Kwa hiyo nika load hapa limiter. Lakini sasa angalizo, limiter nilotumia mimi nimetumia limiter kwenye plugins za Wave. Za Wave kuna limiter moja inaitwa L2 Stereo. Ukiingiza Wave version namba 2 na I mean namba 8 na au namba 9 utapata hiyo plugin ya Wave. Kama utakuwa huna hiyo Wave, please nenda kwenye internet download, utapata, japo huwa zinasumbua sana kuzipata. Pia unaweza ukanicheki hapa tuone namna gani mimi naweza nikakupatia hii plugins za Wave ili na wewe uweze kufanya mastering na kupata mziki mzuri uliofunguka, mziki wenye ujazo. Nitaeleza vizuri kwa nini nina mastering za aina tofauti tofauti mimi binafsi, nyingi nyingi, sina mastering ya aina moja ya beat. Nikaingiza hii kitu kinaitwa L2 Stereo, nimekiweka mimi kwenye favorite. Hii ni kwa ajili ya kulimit mziki wangu. Achana na hii LNB stereo. Hii tu kwanza stereo yenyewe hii. Yenyewe ina muonekano kama huu. Sawa? Utakuta kuna kilebo chekundu hapa kimeandikwa IDR. Hii ni kama maximizer na kama limit at the same time. Kwa hii settings zangu nimefanyeje? Baada ya kuiweka, kitu cha kwanza cha kufanya unakuja ku load kwenye hii hapa preset ya 16 bit moderate limiting. Lakini pia inategemea na mziki wako una nguvu kiasi gani, ila nakushauri tumia hii 16 bit moderate limiting, una limit kawaida tu. Lakini ukifungua hii, jaribu kama una master beat peke yake, unajaribu kuisikiza hiyo beat na kuzislide hizi slider hizi hapa, hizi fader hizi. Hizi ni fader. Katika outselling mimi huwa napenda kuweka negative 0.1, na katika threshold inaweza ikawa negative 6 au 5. Lakini ukiload sample yenyewe tu, let's say tumeload sample yenyewe, umeona inaleta 0.2 negative and 6. Kwa kadri ninavyosikiliza muziki wangu mimi ndo najua jinsi gani, yani kiwango kipi ndo kimenitosheleza kwenye beat yangu. Okay, tusikilize kidogo.
My knees.
Okay, kompyuta inakuwa nzito kidogo. Kwa hiyo na seti 0.1 hapa nina seti negative 5.0 kama ilivyokuwa awali. Kwa hapa nitakuwa nimeshamaliza kumaster muziki wangu. Ukiupiga kweli unasikia umekuwa boosted, beat ina nguvu sana. Na niligundua hili baada ya kufanya mastering za aina tofauti tofauti. Mtu anamsikilizisha na kwambia, hey, hii ina nguvu sana hii kuliko hii. Kwa hata mimi mwenyewe nikisikiliza naona kabisa hii ina nguvu kuliko hii. Nitajaribu kuchambua kidogo vitu viwili katika mastering mbili za kwangu ninazozifanya hizo sana sana ninazopendelea kuzifanya.